Kwanza. Unaona? For example, sasa ukiangalia hapa tuko na sound card ndio, tuko na hii amp hapa. So hivi vifaa vinatupatia challenge kubwa sana, kwa sababu hii unaweza pata sasa inazimazima, ama uipate pengine una record lakini unasikia sauti zinanguruma, unaona? Pia ukiangalia pia environment na pia hatuna soundproof hapa, ili ni bati tu. So unaweza kuwa una rekodi hapa, watoto wanacheza huko nje, unakuta sasa wanatatizika sana, unaona? Studio yenyewe pia iko jikoni. Inaweza kuwa pengine tuna rekodi huku, then hiyo side nyingine huko nako kunapikwa huko. So moshi nao pia unatatiza yale ya kuwa session yetu itabidi tunai cancel.
Ungetaka labda mfanyiwe nyinyi kama Yamey Gang, nyinyi wote?
Ya, mi ningependa tuangalie vitu vya studio alafu pia pamba.
Kwa hivyo yani mpigishwe pia pamba mkifika show mna
Si uvae yani kitu che mnavaa kila siku. Yani kama show hii mnavaa hicho hicho alafu by the next 2 weeks and then mmepata show unaenda kuvaa tena hicho hicho. Sasa yani haoni ile different.
wako ama vijana wako walitumika sana kwenye siasa sana. Hivi ni kweli?
Kutumika, mimi naweza sema kutumika litumika. Because sasa unakuta na kutumika hivi njia moja ambayo mimi nasema tulitumika ni ile mnaitwa, mnaenda mnafanya kazi mahali, alafu sasa ile pesa yenye ilikuwa mmeambiwa pengine hii show ni ya pesa fulani, ile pesa hatupewi. Unakuta sasa tumeenda loss. Nyingine ni ile time wajua hao wadogo walikuwa na trend ile time. So wanasiasa walikuwa wanakuja wengi hapa, wanatumia jina ya kuwa maybe watasaidia watoto kwa njia moja ama nyingine, then hawafanyi ile kitu yenye ilikuwa nafanya. Then wanaondoka na jina kuwa tu tumeenda kuona watoto, tumewasaidia nini na nini, but hakuna kitu yenye ilikuwa nafanya.
Hiyo inakuaje bana, hapo uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawa bana, kila siku za wiki bana, lazima tukuletee mastori ambao yanakuinspire na pia story ambao zinatu inspire pia sisi hapa ndani. Na leo hii bana, nimetembea maeneo mengine amazing sana by the way, kwenye studios za ya Home bana, ni home ambayo ama ni studio ambayo Yamey Gang, kundi ambalo by the way limekuwa likifanya vizuri sana kwa muda, limekuwa likifanyia mziki wao hapa, likiproducia mziki wao hapa, na ndio maana mimi bana ikabidi nitembelee maboys wa kwangu tupige pia story, na pia namuona mkubwa wako hapa, producer wako hapa, nadhani pia na manager ako hapa, tutakuwa tunapiga story alafu tujue inakuaje. Inakuaje, uko poa?
Safi sana.
Bana, huku kunaitwaje mwanzo?
Huku kunaitwa Mafisini, Mafisini City, yeah.
Mafisini. Iko wodi gani?
Ni Mwarakaya Ward.
Mwarakaya wodi, lakini iko ndani ya Kilifi bado.
Na ni Kilifi ya Kilifi.
Okay.
Yeah.
Habari ya leo by the way, na hii studio inaitwa ya Home, si ndio? Hii studio inaitwa ya Home. Na by the way tumesikia vizuri sana kufika mahali hapa. Nimekuwa nikitamani sana kufika mahali hapa na nimefika na paona mmejipanga. Na mnapiga by the way muziki fresh by the way.
Karibu sana.
Mnaendeleaje? Production yenu iko vipi? Na pia naona vijana wako hapa wamejipanga vizuri. Uko fresh na kazi zinaendeleaje?
Sisi pia tunaisikia vizuri venye umefika. Unajua ni long time sana umekuwa ukisema utafika utafika, but at last leo umefika mtaani.
Okay.
Yeah.
Nimekuwa nikitamani sana by the way kufika tupige story. Na so far by the way production iko vipi? Kazi iko vipi? Na muziki unaendeleaje na vijana wako?
Mziki kwa upande wetu sisi tunasonga vizuri. Tumejipanga sasa hivi tuko na ngoma kadhaa ambazo ziko standby ambazo tunasema wakati wote tunaweza achilia kitu kipya na mashabiki watafurahi tu.
Okay.
Yeah.
Samahani nimeenda sana bila kupata wewe kujitambulisha, labda unipatie jina lako na pia wewe ni nani hapa katika hii studio.
Mi ndo producer Narex, mi ndo mwenye hii studio na mi ndo nasimamia Yamey Gang as far as music is concerned. Na ya Home ni studio ya Home, iliitwa ya Home because ilikuwa nataka ni kuinua talent za watu wa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Na ukaamua tu uweke hapa nyumbani tayari utengeneze, kwa sababu mara mingi watu wako na dhana kwamba labda ukitaka kwenda studio lazima uende studio imewekwa pimping nini iwekwe hivi, lakini ni kitu gani ambacho kilikuambia yani acha tu nifanyie hapa hivi na naweza toa muziki mzuri, kwa sababu pia muziki ambao umekuwa mkiproduce pia uko poa.
Sisi tuliamua kuweka studio hivi venye iko, si kwa sababu tunapenda kuwe hivi, lakini situation ndio zimetufanya tuko katika hii hali na tumejikubali katika hiyo hali, na mziki tunafanya vizuri. Unajua mziki pia quality ya instruments pia ni muhimu, lakini unajua mziki ni kichwa cha mtu. So inaweza kuwa kuna mashine kubwa nini na nini, lakini sasa unaweza kuwa tengeneza mziki mbovu.
Kwa hivyo watu wanaweza sema sijui si lazima sijui uwe na studio kubwa nini na nini ukafanya muziki mzuri. Bora tu wewe umejipanga au una
Mziki mzuri ni kichwa cha producer. Yeah, so kama vile unavyosikia tuko na hizi tu equipment tuko nazo na mziki bado still tunatoa mziki mzuri ambao unaweza compete na watu ambao wana zile studio kubwa.
But sisi pia tungependa sana at least sisi pia tukuwe na ile mashine zile nzuri, at least pia tuzingatie pia, wajua quality ni muhimu sana. So challenge za hii ni nyingi, kwa sababu wajua like ukiangalia hizi speaker, wajua hizi si za studio hizi, but mimi mwenyewe nazielewa because najua nikisikia hivi then lazima iwe iko vizuri. But tungependa sana kwa at least kuwe na studio monitors nini, ndio tu tunasikia kitu vizuri.
Okay, labda ni challenge gani ambayo mnapata wakati mnataka kurekodi? Kwa sababu ukiangalia watu wakiwa nje labda wakiongea, kukiwa na kelele ama labda kuna mvua, labda kunakuwa na challenge, labda ni kama challenge gani ambayo mnapata?
Kwanza tuseme ni hizi vifaa vya studio kwanza. Unaona? For example, sasa ukiangalia hapa tuko na sound card ndio, tuko na hii amp hapa. So hivi vifaa vinatupatia challenge kubwa sana, kwa sababu hii unaweza pata sasa inazimazima, ama uipate pengine una record lakini unasikia sauti zinanguruma, unaona? Pia ukiangalia pia environment na pia hatuna soundproof hapa, ili ni bati tu. So unaweza kuwa una rekodi hapa, watoto wanacheza huko nje, unakuta sasa wanatatizika sana, unaona? Studio yenyewe pia iko jikoni. Inaweza kuwa pengine tuna rekodi huku, then hiyo side nyingine huko nako kuna pikwa huko. So moshi nao pia unatatiza yale ya kuwa session yetu itabidi tunai cancel. Yeah.
Okay. Naona pia kweli naona pia kuna baadhi ya changamoto ambazo zinapatikana. By the way, wakati wa tumeingia kwenye serikali mpya na kabla tujaingia kwa serikali kulikuwa baadhi kuna kampeni nyingi sana na kulikuwa na dhana kwamba vijana wako ama vijana wako walitumika sana kwenye siasa sana. Hivi ni kweli?
Kutumika mimi naweza sema kutumika alitumika. Because sasa unakuta na kutumika hivi njia moja ambayo mimi nasema tulitumika ni ile mnaitwa, mnaenda mnafanya kazi mahali, alafu sasa ile pesa yenye ilikuwa umeambiwa pengine hii show ni ya pesa fulani, ile pesa hatupewi. Unakuta sasa tumeenda loss. Nyingine ni ile time wajua hao wadogo walikuwa na trend ile time. So wanasiasa walikuwa wanakuja wengi hapa, wanatumia jina ya kuwa maybe watasaidia watoto kwa njia moja ama nyingine, then hawafanyi ile kitu yenye ilikuwa nafanya. Then wanaondoka na jina kuwa tu tumeenda wana watoto, tumewasaidia nini na nini, but hakuna kitu yenye ilikuwa nafanya. Unaona? Kabisa.
Okay, labda hiyo ilikuwa imekukwaza labda ikakufanya uhisi labda yani ikakuhisi ikakupotezea imani labda na serikali sometimes ama viongozi ambao hata serikali viongozi ambao wamekuja pia na kuahidi.
Unaona hii serikali sasa hivi wajua hata sifuatilii sana mambo ya serikali sababu gani? It's like nili give up tu. Because nakumbuka ile time tuliitwa na Kingi, ile time alikuwa ameitwa, ilikuwa ni tumtengeze proposal, vitu venye tunahitaji as a music band iendelee na studio venye itaendelea, unakuta. So niliandika proposal nikapeleka kule mbele, but ni ile tu nimeona tutafanya, but hakuna kitu ilifanyika. So nikaona tu haina haja, then kama mambo ya sasa ni vile vile mambo ya politics na nini, so akasema tu acha tupambane hali yangu tu.
Okay.
Yeah.
By the way, kabla ya hiyo baada ya hiyo pia juzi juzi by the way kuna Presenter Kai by the way alikuja, ukafanyiwa wasanii wako wakafanyiwa interview kubwa sana na zile video alifanya zilienda viral by the way. Hiyo by the way mwanzo ilikuwaje? Kwa sababu ulienda viral sana. Vijana wako ulionaje, ulihisi vipi kuona vijana wako walienda viral sana?
Mimi nilisikia vizuri. Kitu ya kwanza sisi kwa upande wetu ilitukuza. Ukiangalia channel yetu ya YouTube tumeongeza almost over 3500 subscribers. Unaona? Na views za ngoma nazo pia zimeenda mbele. Tukiangalia social media handles zetu kama like FB tumeongeza followers, TikTok tumeongeza followers. So chenye alifanya Presenter Kai ni kitu kizuri sana. Alitumarket Kenya yote yani. Kuna watu wenye walikuwa hawajui kama kuna Yammy Gang. But kupitia zile videos ambazo nani Kai alizishare zimefikia watu wengi sana. Nimeona comments watu wanapongeza madogo waendelee hivyo hivyo nini. Ni kitu poa sana, tulishukuru sana.
Okay, labda kando na hiyo pia labda mtandao kuna watu ambao wamewafikia pia labda kwa usaidizi mwingine wowote.
So far but maybe kama kuna kitu siwezi sahau, kuna shabiki mmoja mwenye hata sisi hatumjui, lakini kupitia aliona ile clip akaona tu alipendezwa sana na sauti ya Lamavoko, na kitu alifanya aliwatumia a pair of shoes. So alileta Lamavoko na Dogo la Malengo.
Okay.
Yeah.
Napenda sana. In case mtu angetaka pia mwingine pia kwa kule nje angetaka pia labda kupiga support, unawaambiaje labda ama anaweza wafikia pia vipi?
Sisi kutupata ni rahisi. For example kama pengine ni maybe kama Mtu anaweza pita through Presenter Kai, kama kuna kitu yote ambayo anataka itufikie, anaweza pitia kwa Presenter Kai, anaweza pitia kwako. Na pia pengine kama ataka ile direct communication anaweza tupata through namba yetu ya simu ni 07 10 955 323. Akipiga hiyo namba anaweza nipata, then kama kuna lolote anaweza wasiliana tu.
Okay. Safi sana. Nikimalizia malizia acha nipige moja moja na hawa madogo zangu. Inakuwaje bro?
Fresh.
Unaitwa nani?
La Mavoko.
La Mavoko. Uko poa?
Kwa fresh.
Wajisikiaje by the way, ile video yenu niliona mkifanyiwa na Kai by the way ilienda viral sana. Uliona wewe? Ulikuwa unaona na Rex akikuonyesha? Uliona? Ulihisi vipi?
Nilisikia furaha yani. Kwa kuwa tunainuka na sisi.
Okay. Labda nasikia wewe ndio uliletewa pair ya viatu, si ndio? Labda unadhani ni kitu gani ambao bado wale ambao wangetaka pia kuja kuwasaidia labda ama kufanya nini, kitu gani ambao ungetaka kama wewe umsaidie?
Kama watu na vyombo vya studio vile, alafu mandhari nayo mazuri huku.
Okay. Bado uko shule? Darasa la ngapi?
La 8.
La 8. Bana, hongera sana. Unakalia mtihani? Hongera sana by the way, all the best. Bro, inakuwaje?
Poa.
Unaitwa nani?
Jamie G's.
Okay, na wewe pia ulijihisi vipi na pia ungetaka labda wale ambao wanaweza wahisani wazuri wa labda wafanye kama kitu gani?
Kitu nicho hicho cha studio. Watulete vitu freshi, tutoe mziki quality full.
Muziki quality full. Okay, labda nikuje pia upande huu nikimalizia bro, inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Pia ungesemaje na ulihisi vipi baada ya kuona pia mmeenda viral na kazi yenu imeenda vizuri baada ya kufanya ile interview dunia nzima watu wameangalia kazi zenu, wamependa, wamepongeza, mlisikiaje?
Nilisikia furaha sana.
Mpaka mfika mamilioni?
Ah, na sijawahi.
Hai, ulisikiaje?
Ah, nilisikia vizuri sana.
Okay, labda ukiangalia kamera labda ni kitu gani pia wewe ungetaka labda mfanyiwe nyinyi kama Yamey Gang nyinyi wote?
Ya, mi ningependa tuangalie vitu vya studio alafu pia pamba.
Kwa hivyo yani mpigisho pia pamba mkifika show mna
Si uvae yani kitu che mnavaa kila siku. Yani kama show hii mnavaa hicho hicho alafu by the next 2 weeks and then mmepata show unaenda kuvaa tena hicho hicho. Sasa yani haoni ile different.
kwa hivyo pamba na studio kila kitu kiende fresh. Bro, wewe nawe unaitwa nani na pia unataka nini labda mfanyiwe kitu gani?
Mi naitwa Kipamoja.
Okay.
Mimi chenye ningetaka yani tupewe kama studio vile.
Okay, studio na pamba.
Studio na pamba.
Okay. Amazing sana. Nadhani kama kuna projects zingine ambao labda vijana wamefanya labda ambao zinakuja.
Project ziko nyingi, sasa hii tuko na kama project 6 ambazo tuko nazo, so ni ile ni kujipanga tu. Wajua sasa challenge moja wajua ni video production ndo shida. Na sasa wajua sasa ngoma kutembea vizuri at least ni kuwe na video. Because ukiangalia sasa hivi madogo kuna almost 24 songs ambazo ziko YouTube. But ukiangalia zile ngoma yani hazitembei because hazina video. Because ukilinganisha zenye ziko na video na zenye ziko na audio, zenye ziko na video ziko na views nyingi kushinda zile ambazo ziko na audio. So nimekuwa nikifikiria vitu vya kufanya lakini naona mambo hayaendi venye napanga, so itabidi tu tuachilie tu hivyo hivyo audios tu.
Okay.
But kuna audios ambazo tutaachilia soon.
Okay.
Kuna project ambayo naweza fikiria pengine tunaweza achilia mapema between ya, wajua kuna Yamey Gang na kuna Yami Divas. So kuna ngoma ambao wameshirikiana katika ngoma moja, maybe ni hiyo naweza achilia next year.
Oh, Yamey Gang na Yami Divas. Yami Divas ni wasichana.
Yami Divas ni mademu hapa hapa mtaani tu, wadogo pia hivyo hivyo nao pia.
Okay. Labda ule mdogo zaidi ni wa kama miaka ngapi?
Katika hao Yami Divas I think kama 13, 12, 13 years hapo.
Oh, 12, 13 years.
Yeah.
Okay, mtandao wa kijamii mnapatikanaje labda pia?
FB utapata Yamey Gang #Vimoda, na mimi utanipata at producer Narex. YouTube pale utapata ya Home Media Entertainment, hiyo ndo studio channel yenye tunatumia kuweka ngoma zetu. Boomplay, Spotify utapata at Yamey Gang.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana bana kwa muda wenu na pia all the best. Najua kila kitu kitakuwa sawa.
Sisi pia tumeshukuru kufika kwenu na tuendelee kushirikiana.
Okay.
Yeah.
Bana, that was an amazing conversation, one of an amazing team ya Yamey Gang bana, Vimoda bana, wakali fulani amazing sana, na pia producer Narix ambao by the way unamuona anafanya kazi nzuri sana. Na ukiangalia pia tumeangalia, umeona mazingira yao, wametuambia yani kitu ambacho by the way cha msingi ambao wangetaka pia wasaidie labda vyombo vya studio, mtu ambaye atangekuwa na uwezo vya studio, na pia tumepiga story na mkali pia akasema pia pamba ni Ikiwezekana. So uko pale, wale wa jamaa maduka za manguo pia unaweza pia ukachipi na pia ukawapatia support nyingine amazing sana, alafu tukapiga kazi nzuri sana. Tukaona pia bana dunia na pia talent kubwa tunaibadilisha. Bana, hii ni Shampuz Media, bana mega shout the guy behind the camera.